Tamko. Sijui sasa kuna ugomvi gani kati ya yeye mume wangu na mkuu wa mkoa, na hata kama kungekuwa kuna hilo kosa amelifanya, ni kwa sababu gani akae siku zote hizo bila kupewa dhamana? Na kama ilikuwa ni adhabu, labda amefanya kosa yote labda la kumuonya siku mbili tatu au siku nne ingekuwa inatosha. Lakini kinachoonekana hapa hakuna kinachoendelea, kwa sababu kila mahali unakoenda hakuna ushirikiano. Wao tu wanakwambia mpaka mkuu wa mkoa atoe tamko, ni mpaka mkuu wa mkoa atoe tamko. Sasa mimi nilikuwa naomba serikali inisaidie, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mrisho Gambo ni wa Chama cha Mapinduzi. Mume wangu mimi aliwahi kugombea udiwani mwaka 2015 kata Sokoniwani, na yeye ni mwana CCM mzuri tu, wote hao ni wana CCM. Sasa sijui ni kwa nini mwana CCM mwingine kumkandamiza mwingine, mimi sijui sababu ni nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali inisaidie mume wangu aweze kutoka, kwa sababu kule aliko sio sehemu nzuri, na mimi mwenyewe pia niko katika mazingira magumu, yaani mazingira magumu ambayo siwezi kuyaeleza kwamba ni mazingira magumu kiasi gani, kwa sababu nimeshasema tayari kwamba yeye ndiye anayenisaidia mimi kwa kila kitu. Yeye ndiye ambaye amekuwa akitoa huduma pale nyumbani. Kwa hiyo kwa muda wote huu mimi nimekaa katika hali ngumu, napata shida. Halafu kama mwana CCM mwenzake anamkandamiza kwa sababu yeye ni mtu mdogo, yeye anatumia madaraka yake, kwa sababu tumefuatilia pale wanasema kwamba ni oda ya mkuu wa mkoa. Ina maana yeye mkuu wa mkoa anaweza kumkandamiza mwingine mnyonge kwa sababu ya cheo chake alichonacho. Amekaa pale leo siku ya 7. Tunaenda kwa RCO, RCO anasema hawezi kutusaidia kitu chochote kwa sababu hiyo kesi ni oda ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndo amesema akamatwe na akae hapo mpaka atakapoamua yeye mwenyewe. Ina maana siku atakayoamua yeye mwenyewe, akijisikia kumtoa ndo hapo atakapomtoa, asipojisikia kumtoa ina maana aendelee tu kukaa ndani. Mume wangu mimi ni mwana CCM mzuri tu, alishagombea udiwani mwaka 2015 hakuweza kufanikiwa.